Bana Baraka, mambo vipi kwanza?
Mambo fresh, mambo fresh kama unavyoona, kwa lazima mambo yawe poa ndugu yangu.
Bana, kwenye mchezo wa siku ya leo mmeshinda magoli mawili na moja kwa moja mmequalify kwenda hatua ya nusu fainali. Ushindi huu unaupokeaje?
Ushindi huu tunaupokea vizuri kwa sababu uwanja huu ni uwanja ambao Young Africans tunaamini kwamba pengine unatusumbua, ni uwanja mgumu kwetu. Mashabiki wengi wa Young Africans tumekuwa tukiamini hivyo. Kwa hiyo kitendo cha sisi kuja hapa na kuondoka na ushindi wa goli 2 kwenye kiwanja hiki, binafsi lazima tufurahi. Tunaamini kwamba kweli tumeonesha ubora na timu yetu inaweza kuonesha ubora sehemu yote. Leo tumemwambia JKT asituzoee tena. Yaani kuwafunga leo maana yake ni kuwaambia msituzoee, hatuna mazoea na nyinyi. Tumewafunga hapa hapa, tumecheza ngoma hapa hapa kwenu, kiwanja chenu hiki hiki, na kuanzia leo ule utani ule, yale habari za kusema kwamba sisi kiwanja chetu hiki ni kigumu kwetu, hiyo umekufa hapa. Yaani kuanzia leo tunaseleleka tu JKT sasa hivi tukija.
Kwa namna ambavyo walikuwa wanacheza ni kama walikuwa wamejipanga pia kuhakikisha kwamba wanalinda rekodi yao, lakini goli ambalo wamejifunga pengine tunaweza tukasema ndo kama limewapa faida nyingi.
Na hapo ndo watambue watu kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Sawa, mchezaji yote anaweza kukosea, na kwenye hili washabiki wa Young Africans baadhi ambao hawajui mpira au wanaongea wanafanya vitu kwa miemko, wajifunze kutokana na kilichotokea leo. Leo mchezaji wa JKT amejifunga, lakini utaona JKT wakimtukana, utaona JKT wakimzomea, utaona JKT wakimsema vibaya. Maana yake nini? Ule ni mpira na ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo kwenye hiki ni wasii wachezaji wa Yanga, washabiki wa Yanga na wote ambao tunaipenda Young Africans. Tulichokifanya kwa Bakari Nondo Mwamnyeto mimi binafsi sijakipenda na siamini kama hata viongozi wamekipenda. Mtu kukosea ni kawaida na isifike wakati tukamfanya mchezaji akajisikia vibaya kwenye timu. Kwa hiyo mimi nadhani leo tumepata funzo zuri. All in all ilikuwa ni sababu tu yao kufungwa. Imekuwa goli la kwanza lakini tumekuja tukawafunga goli lingine. Maana yake leo tulikuwa bora dhidi yao. Walijipanga kuhakikisha sisi leo hatupati alama hapa, lakini kiukweli Young Africans imekuwa bora kiwanjani kwa zidi yao. Kuanzia katika kila idara. Leo Pacome alikuwa na mchezo mzuri sana. Ukimwangalia Max Nzengeli alikuwa na mchezo mzuri, Dube alikuwa na mchezo mzuri. Kwa kila mchezaji leo amekuwa vizuri. Lakini pia tumemshuhudia Diarra ambao watu waliongea mengi, baadhi ya watu wakaongea vitu ambavyo pengine hata hatujawahi kuvifikiria kama washabiki wa Young Africans.
Vipi hivi?
Lakini Diarra leo tumemwona uwanjani amecheza very comfortable. Maana yake nini? Sisi kama mashabiki wa Yanga au sisi timu yetu Yanga hatunaga mambo ya kucatch feelings. Tunaamini mpira ni mchezo wa makosa, mtu anapokosea tunaamini anapata anapewa nafasi, next time anarekebisha. Kwa hiyo tumefurahi kumuona Diarra tena uwanjani.
Tukirudi kwa Bakari Mwamnyeto, umesema kwamba meseji zimekuwa nyingi kwa upande wake. Inakuwaje nyie mashabiki wa Yanga mnaamua kumpa maneno makali? Labda pengine tungetegemea kutoka kwa mashabiki wengine.
Hivyo ni vitu vya kawaida katika mpira. Washabiki tunatofautiana. Kuna watu wana miemko, kuna watu wanauangalia mpira kwa jicho la mpira, lakini kuna watu wanakuja ni wageni katika mpira. Kwa hiyo kila mtu inabidi umuelewe kulingana na vile anavyoingia mpira. Ndio maana nikasema watu inabidi tubadilike, tujifunze. Leo Mudathiri kuna kitu amekuja ametuambia, of course hata mimi kimenigusa. Akaniambia kapteni, mmemkosea sana kapteni. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hata mimi nalifikisha ujumbe ili kulingana na Mudathiri alivyotuambia. Ni kweli, yani ni uhalisia, mchezaji anapokosea sio kumsakama. Mchezaji unapomsakama unamtoa mchezoni. Sijui umeelewa? Mchezaji unapomsakama unampunguzia morali. Mwamnyeto amefanya vitu vingi sana katika mechi takriban 15 hizi au 10 ambazo mchezaji wetu Jobu hakuwepo. Sijui umeelewa? Mwamnyeto amecheza vizuri, lakini msimu wote Young Africans tumekuwa salama na timu ya taifa imekuwa salama kupitia Bakari Mwamnyeto. Kwa mimi nadhani ni wakati sasa wa kuchutama, sawa, na kukumbuka kwamba tumemkosea Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini all in all ni mpira na hata yeye mwenyewe ni professional, nadhani anaelewa, anatambua kwamba kwenye hili nadhani watu waliteleza, lakini nadhani atarudi akiwa imara zaidi.
Kuna haja ya mashabiki wa Yanga kutoka hadharani na kumuomba msamaha?
Hapana, haiwezi kufikia huko, ni mambo ya kawaida kwenye mpira. Yaani tutoke tena washabiki waombe msamaha, hapana. Ni vile tu ku encourage, kuongea maneno mazuri au kuongea vitu positive dhidi yake, lakini sio kutoka tuombe msamaha. Hayo mambo ni nini tuko ya kuuza jamani, haijafika huko.
Bana, mmeingia hatua ya nusu fainali.
Yeah.
Mpinzani ambaye mtakutana naye ni Azam au Mashujaa. Yupi ambaye mnamtamani sana kuweza kukutana naye?
Mimi binafsi namtamani Azam aje. Yaani mimi msimu nataka nikutane na mechi ngumu kuanzia NBC mpaka CRDB. Yaani ili nikichukua ya makombe nikipiga paredi na nikija kwenye hili jumba kushangilia ubingwa, sawa, mtu asinizuie. Sio umeelewa? Yaani tunataka tupite kwenye njia ngumu ili tunapokuja kuinua kombe, tunapopiga paredi letu la ubingwa. Ndio maana navaa muda wote t-shirt ya Yanga bingwa, namaanisha. Yaani mimi namaanisha kwamba sio CRDB, sio nini NBC, yote makombe haya tunayataka na tutayachukua kwa uwezo wa Mungu. Ngoja nikwambie kitu, msimu huu hii nawapa ndugu zangu tena cha msingi. Msimu huu sio mamlaka, sio bodi, sio TFF, sio viongozi, sio wote unawajua, hawako tayari na hawatamani kuona Young Africans tunachukua ubingwa.
Hiyo ndo nakwambia ukweli.
Kwa sababu zipi?
Ukinzani tunaokutana nao msimu huu sio wa kawaida, lakini Yanga tutasimama imara na tunahakikisha tutachukua makombe yote, NBC na CRDB, na kombe lolote litakayokaa mbele yetu tutachukua. Unataka kujua kwa nini? Yanga tumedominate sana ligi, watu hawatamani kuona Yanga inaendelea kuidominate hii ligi. Kuna muda wanahisi kama tunaipotezea ubora, lakini sio kweli, ni quality yetu ipo juu zaidi yao. Si umeelewa? Sasa badala ya kuimarisha timu zao na kuimarisha timu nyingine, wanaisa kama Young Africans. Tuna ukinzani mkubwa sana msimu huu, lakini kwa uwezo wa Mungu sisi tutatoboa na tutachukua makombe yote. Simba mimi nilimwacha alama ngapi? Alama moja. Akaja akanipa alama 5. Zimerudi alama 2. Mwaka jana nilichukua ubingwa mbele yake kwa alama 1 tena akinipa mwenyewe. Sembuse msimu huu mechi ya mwisho na JKT.
Gap limebaki alama 2 lakini.
Sawa, msimu uliopita nilichukua ubingwa kwa alama 1. Alama 1 msimu uliopita nilichukua ubingwa. Si umeelewa? Sasa wewe unashangaa kitu gani? Hii jambo la kawaida. Pointi 2 ni nyingi sana katika run za ubingwa. Pointi 2 ni nyingi. Hao wote mimi nawataka. Ndio maana nakwambia msimu huu nataka tukutane na njia ngumu ili tukichukua ubingwa tukiwakera watu kwenye paredi letu tuwakere kweli. Na safari kero imeongezeka, kuna kero ya uwanja wa Yanga Afrika. Yaani kero zimezidi kuongezeka. Tunachukua ubingwa NBC, tunachukua ubingwa CRDB, bado tunawaambia kuna uwanja mwaka 2028 Yanga Afrika tunachezea kwenye uwanja wetu. Kama una refa wako wa kamkumbe kamkumbe, huo uwanja achezeshi. Timu ambayo unajijua kabisa mna njaa njaa, mnabomoa viti, wagomvi wagomvi kwenye uwanja huu hamuingii, mashabiki wenu hawatoingia. Na uwanja sisi tunajenga kweli, watu wametumwa kazi waichafue Yanga Afrika kupitia swala la uwanja. Oh, hawajengi, wanadanganywa, sio wanadhulumiwa, sio uwanja wa laptop. Hayo yote maneno tu. Mfamaji aishi kutapatapa, watu wanatamani kuona Yanga Afrika ashindwe kujenga uwanja, lakini kwa uwezo wa Mungu uwanja sisi tunajenga na 50% kwa 50 tumezifurahia kweli kweli. Tumegundua kwamba tajiri wetu hana tamaa. Kuna watu waliambiwa uwanja, mkitaka uwanja wekeni 80% kwa 20. Sio? Sasa hii tulivyoweka 50 kwa 50, matajiri baadhi kwa timu nyingine wameumia, wamewatuma watu kazi waje wachafue hiki kitu, kwa sababu wao tumewashtua timu nyingine. Wote walikuwa wanataka kudhulumu wapi watu 80% kwa 20. Yanga tumesema 50 kwa 50, afu tajiri yetu katulia, hana baya. Sio, umeelewa? Kwa kuna watu wametumwa kazi, mtashuhudia mengi, watu watachafua sana kwenye maredio, wataongea sana, lakini mimi ndo nakwambia Yanga Afrika tupo smart, tunajielewa na tuna akili.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.